Pendwa katika Kristo, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninamshukuru Mungu kwa umbali alionileta, alionitoa. Hakika nimemuona Mungu katika maisha yangu. Ijapokuwa kumekuwa na changamoto, majaribu, yani yale tafu, si ile kimchezo mchezo. Nimepitia mambo magumu na mazito, lakini Mungu ameweza kuniokoa kutoka kwa mkono wa ibilisi. Amenisimamisha tena. Sifa na utukufu ni kwa Mungu mkuu. Kando na hiyo pia namshukuru Mungu kwa uhai na uzima. Kama wewe ni mzima, shukuru Mungu. Kuna wengi wako katika ICU. Kuna wengi wamepoteza maisha siku ya leo, lakini wewe sio eti wewe ni mwema sana ama wewe ni mtakatifu sana kiasi kwamba Mungu anakuacha uishi, bali ni neema tu ya Mungu. Sisi sio bora kuliko wale ambao wamekufa. Ni neema tu na upendo wa Mungu ndani ya maisha yetu. Kama wewe ni mgeni, please karibu sana. Katika hii channel utajifundisha mengi. Fungua video, pia urudie zile za nyuma. Ukifungua video angalia mpaka tamati. Ukimaliza pia fungua ingine uangalie. Kama uko na notebook unaweza andika chini vitu vya muhimu ili usiweze kusahau. Kama uko na swali uliza, unaweza like na subscribe to the channel ndio uweze kupata video itakayofuata. Kama wewe ni mwenyeji, asante kwa support yako. Pia kama wewe uko na swali na wewe ni mwenyeji, pia kuuliza. Natumai unajifundisha mengi. Na hakika kupitia katika hii channel Mungu atakuponya. Kupitia hii channel utapata ukombozi. Kupitia hii channel Mungu atakuokoa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Maana hapa tunagundua tactics ama strategies ambazo adui ambaye ni ibilisi anatumia ili kuangusha watakatifu. Lakini tunapogundua na kuacha ama kumkataa, hakika tutaweza kuokolewa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Neno la Mungu linasema tutii na tumkatae shetani naye atatukimbia. Usipojua mbinu ambazo shetani anatumia kuangusha watu, utawezaje kumkataa? We utaona kila kitu kiko sawa. Ndio maana huwa naombea watu sana. Naomba Mungu awafungue macho ya roho, jinsi alivyomfungua mtumishi wa Elisha na jinsi alivyomfungua Bartimayo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So pia ninaomba Mungu atufungue fahamu, tuweze kufahamu mambo mengi ili tuwe salama katika dunia hii. Najua maisha ya wokovu yanahitaji akili sana. Bila hizo akili, bila ufahamu, bila maarifa, utaangamizwa na adui. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio maana neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ukikosa maarifa, basi shetani atakushika na atakuangamiza. Nilikuwa na ujumbe kuhusu vinywaji. Kuna vinywaji ambavyo vikishakuwa manufactured like grape juice, kuna apple juice. Mimi ni shahidi, nimekunywa apple juice nikaona ni kama mvinyo, yani divai, wine. Ina taste kabisa kama wine. Jinsi nilivyokuwa mtu wa mataifa, nilikuwa natumia mvinyo. Ni vizuri kuwa wazi ili watu wajue penye tumetoka. Pia ushuhuda unajenga mtu. Lakini since Mungu alinitoa katika mambo machafu, katika giza na kunileta nuruni, sijaonja tena divai. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu mkuu anisamee kwa yale ambayo nilikuwa nafanya kabla niokoke, anitakase kwa damu yake ya thamani ili niendelee kuwa kiumbe kipya katika Kristo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So unapata hizi zinapokuwa manufactured, hiyo sukari iliyo ndani inakuwa broken down into alcohol na CO2. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani the sugars, sukari iliyoko kwenye hizi juice inakuwa inavunjwa vunjwa, inakuwa inazalisha pombe na CO2. Yes. So nitasoma kitabu cha Hesabu. So nitasoma Hesabu 6 kuanzia mstari wa kwanza. Nitaongozwa na Roho Mtakatifu ama kwa msaada wa Roho Mtakatifu nitaweza kusoma. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na watu wa Israeli uwaambie, mwanaume au mwanamke atakapowekwa nadhiri maalum, nadhiri ya mnadhiri, ili ajiweke wakfu kwa Bwana, Atajitenga na divai na vileo, hata kunywa siki ya divai wala siki ya kileo, wala asinywe maji yoyote ya zabibu, wala asile zabibu mbichi wala zilizokauka. Siku zote za kujitenga kwake asile kitu chochote kilicho andaliwa kwa mzabibu tangu kokwa hata maganda. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hilo ni neno la Mungu. Mungu anasema watu waepukane na grape juice kama wewe ni mnadhiri, yani yule aliyetengwa kwa sababu ya kazi maalum ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hapa kuna kelele, lakini mtanivumilia kwa sababu huyu mtoto sina wa kuachia. Ninatembea tu na yeye hivyo hivyo, lakini Mungu atanisaidia. Soon atakapoanza kwenda shule nitakuwa na free time kufanya kazi ya Mungu bila wasiwasi na matata. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nitasoma kwa lugha ya Kiingereza, iko clear sana, nataka mtu anielewe. Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Numbers, that is chapter 6. I'll start from verse 1 to 4. Then the Lord spoke to Moses, saying, Speak to the children of Israel and say to them, when either man or woman consecrates an offering to take the vow of a Nazarite, yani akijiweka kuwa mnadhiri, to separate himself to the Lord, he shall separate himself from wine and similar drink. Yeah. He shall drink neither vinegar made from wine nor vinegar made from similar drink. Vinegar yoyote, siki yoyote, huyu mnadhiri asitumie. Hiyo ndio neno inamaanisha. Neither shall he drink any grape juice. Mnasikia? Juice ya mzabibu. Nor eat fresh grapes or raisins. All the days of his separation, he shall eat nothing that is produced by grapevine from seed to skin. Unaelewa? So hizi juice za grape, apple, kuna matunda mengi ambazo hizi juice zikitolewa kwa industries ziko manufactured, zinakuja ziko sealed. Sasa unajua zikiwa sealed, oxygen haita circulate pale ndani. Hiyo ni chemistry ama kisayansi, twende kwa kisayansi kidogo niwafundishe. So oxygen isipo circulate, hizo microorganisms zenye zitakuwa kwa hizo drink zitaanza kubreak the sugars huko ndani ikiwa imefunikwa hivyo into alcohol na CO2. Sijui CO2 nitahitaje, but alcohol ni mvinyo ama pombe. So hapa kuna juice ambazo nitawekea screen kwa screen. Mimi ni shahidi, nimekunywa juice ambayo ni apple juice. Ina taste kama mvinyo kabisa, kama wine divai. Nilipokuwa mtu wa mataifa nilikuwa nakunywa wine. Wacha nishuhudie kidogo. Nilikuwa na mwanaume ambaye alikuwa rich, yani alikuwa na pesa. Yes. Alikuwa na pesa na angenunua pombe, kitu chochote ambacho ningetaka angenifanyia hivyo. Lakini nilipotoka katika mataifa nikaja katika nuru, nilikataa kukunywa hizo vitu. Mungu anisamee anioshe, kwa sababu nilikuwa blind, nilikuwa kipofu kama Bartimayo. Mungu akanitembelea, akanifungua macho ya rohoni, nikaanza kuona, nikaokoka. Namshukuru Mungu kwa wokovu, namshukuru Mungu kwa ukombozi na kuniponya kutoka mautini hadi uzimani. Jina la Mungu lipewe sifa, jina la Mungu libarikiwe. Amen. So huyu mwanaume yes, yeye alikuwa anapenda vilevi sana, but namwombea pia aokoke because he is the father of my kid. Yeye ndiye baba watoto wangu, and Mungu atamponya pia siku ataokoka. I pray so. Yes, sitaki aende potevuni. So pia maziwa, unaona haya maziwa fresh haya, unapoyafunga uache tu hiyo oxygen ama hewa safi circulate pale ndani. Microorganism kwa yale maziwa ita break down the sugars in that milk into alcohol and Sio tu ndio unaonanga haya maziwa chachu yana testi, maziwa ambayo yamefunikwa kwa kalabashi ama yamekaa kwa mtungi siku nyingi yako machachu. Na Mungu katika neno lake alikuwa anaambia wana wa Israeli wa avoid sana leavened bread ama mkate uliochachushwa, mkate chachu wasile. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Danieli alikuwa strict na diet, ndio maana Mungu alipendezwa naye sana. Bwana asifiwe. Kuna vyakula ambavyo unaweza kula hakika vikakuweka sawa, ukashaini, ukaendelea kuona maono, ukaendelea kuota, ukaendelea kukua sawa katika maisha yako ya rohoni na maisha yako ya wokovu. Lakini vingine vinazimisha Roho Mtakatifu. Ulikuwa unaona maono tena huoni, ulikuwa unafanyaje? Uko sawa katika maisha ya wokovu, unaomba lakini saa hii hauombi kabisa. So pia lazima tuangalie diet, tukue strict na vyakula ambavyo tunaweka mdomoni. Usile tu chakula chochote tu, bali kuwa unachagua vyakula maalum kwa sababu ya kujali maisha yako ya rohoni pia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So wale ambao walikuwa wanakula chakula cha mfalme katika kitabu cha Danieli, jinsi neno linavyosema, walikuwa wamefifia, walikuwa wanaonekana wako wamedhoofika, miili yao haiko sawa, unaona, macho ya rohoni hawaoni maono, hawafanyi nini, maisha yao ya rohoni yako dark sana, hakuna nuru kwao, maana walikula vyakula ambavyo vimetolewa sadaka kwa miungu. So unaposema hivyo watu wanaenda katika Timotheo wa kwanza, Mungu ameviumba watu wapokee kwa shukrani nini nini, hakuna kukataza mtu kutokula chakula. Wewe basi kama unaona ni vigumu, endelea kukula, maana sisi tunapea watu light, unapea mtu mwanga, achague kati ya uzima na mauti. Jinsi kitabu cha Deuteronomy Torati nasema 30, Mungu ameweka mbele mauti na uzima. So unapochagua uzima utaishi hakika. Unapochagua mauti utakufa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ezekieli 4 hapo unaposoma vizuri ukiteremka hivyo, roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Mshahara wa dhambi ni mauti. So wewe unapo ng'ang'ania kunywa vilevi, kukunywa vileo, kutumia vitu ambavyo vinamzimisha Roho Mtakatifu, hakika Roho Mtakatifu ndiye tegemeo letu katika maisha ya wokovu. Sasa unapokuwa hautembei na yeye, anapotaka hiki unafanya opposite, atakuacha na hakika maisha yako yatakuwa giza tu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nitawaekea hapo hizo vinywaji ambazo zina ferment zikiwa bado ziko dukani ama kwa supermarkets. Ukinunua hivi ishakuwa mvinyo na hujui. Hiyo ndio tactic ambayo adui anatumia ili kuangusha Wakristo. Inakuanga na high percent of alcohol ikishakaa hivyo, hiyo juice ama maziwa fermented. They contain alcohol. Jinsi nilivyosema, the microorganism in those drinks zina convert the sugars into alcohol and CO2. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So tuweni makini. Warumi 12 nitasoma neno, sitaki kusoma kwa kichwa maana huwa nakosea, sieki maneno mengine. Wacha tu nisome neno la Mungu lenyewe. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza. Wacha hii utararua. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuate kanuni za dunia hii, bali mgeuze. Kanuni ni desturi na mila, ama tunaweza sema tradition ama tamaduni za kipagani. Unaona, kanuni za dunia, yaani mifumo ambayo imetoka kwa shetani, Vitu ambavyo havieleweki, ambavyo vinakupeleka mautini na bali sio katika uzima wa milele. Neno linaposema ingieni kwa kupitia mlango mwembamba, yafaa mjue kuwa kuna vitu ambavyo yafaa tusulubishe miili yetu kwavyo, kwa sababu ya ndio tuone, ndio, kwa sababu ya Kutaka kuirithi mbingu ama ndio tuone Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe wapendwa. So kuna hivi vitu vingi ambavyo nitaendelea kufichua. Leo sikuwa nizungumzie, lakini Roho Mtakatifu amesisitiza kwa sababu ameona watu katika ulimwengu wa roho. Ninaona watu wanatumia hizi vitu sana na ni watakatifu wa Mungu. Mungu amewachagua kwa kazi maalum, lakini pasipo na wao kujua wanaliharibu hekalu la Mungu. Na miili yetu ni hekalu la Mungu. So tunapoharibu miili yetu, pia Mungu anasema katika neno lake ataharibu mtu yeyote anayeharibu hekalu lake. Na tumkatae shetani naye atatukimbia. Tusipomkataa shetani kwa kuavoid vitu ambavyo vimebeba uchafu kwenda mbele, hakika atakuwa tu bamba tu bamba nasi. Ndio utaona maisha yako ya wokovu haendi sawa, hayaendi sawa, mambo yanaharibika haribika tu, uombi unaanza, unashtukia unaanza kula ndotoni, unashtukia unaanza kupika ndotoni, unashtukia umeanza kuatendi mangoma za ndotoni, ukilala unaota uko katika ngoma unapaa. Yaani sasa unaingizwa kwa uchawi kwa sababu ya kukula vyakula ambavyo vimetolewa sadaka kwa miungu, ama vyakula ambavyo vimebeba roho chafu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So tujihadhari sana, na kufika hapo nadhani ujumbe huu utabadilisha mtu. Endelea kulike, kusubscribe ili upate mafundisho atakayofuata, na jinsi nilivyosema, kama uko na swali uliza hapo, kama uko na comment pia unaweza comment. Barikiweni sana wapendwa. Shalom.